Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine, barabara ya Likoni kuelekea barabara kuu ya Mombasa. Unavyoona niko na kijana ambaye ni kijana mchapakazi. Karibu kwenye awamu ya pili, makala ya Riziki Yangu au Jasho Langu. Niko na kijana ambaye tumewahi kufanya naye mahojiano ya moja kwa moja, na leo pia niko naye. Tungependa kujua labda muda kama huu ameamka, amekuja kupiga asuli yake, inakuwaje bro? Asalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Abdinasir, bila shaka sio?
Alhamdulillah.
Bila shaka Abdinasir, eh?
Naam.
E bwana, tufanya mahojiano naye moja kwa moja siku nyingine, ilikuwa episode 1, siku katika episode 2 ya mahojiano haya moja kwa moja kutoka barabara ya Likoni kuelekea barabara ya Mombasa. Hebu tuambie bro, kazi ikoje toka ile siku mpaka leo?
Kazi naona tayari kuna nafuu.
Unapambana eh?
Alhamdulillah.
E bwana bro, hebu tuambie labda kazi hii changamoto zilikuwa wakati ule, changamoto zilikuwa mingi, labda changamoto zimeongezeka kama ziko pale pale,
Changamoto haijapungua vile, lakini tuseme kuna afueni.
lakini mnajitahidi. Naam, naam,
Kuna afueni manake ile weather iko smart.
naam. E bwana bro, masaa ndio kama haya saizi, muda wa saa 6 za mchana.
Alafu
E bwana, saizi watu wengi kidogo, watu ni masaa ya kula lunch. Mi wana lunch wapi na wapi labda?
naam.
Mi wana lunch hii saa watu kwenda kula lunch, labda wewe uko kwenye kuuza miwa.
Eh, eh, eh.
Kuna watu ambao wanakula miwa saizi kwa ila, lakini
Najua pia miwa ni poa.
ni poa ndio
Tuseme kama mtu maybe ajihisi kula na appetite.
ya kula ndio.
Hii pia ni appetizer, appetizer mzuri.
Kwa hiyo kila miwa,
At the same time kama maybe ufeel kukula kitu kizito vile, miwa ina energy eh.
kuna watu bro, kuna watu wanasema kwamba miwa, naam, kuna watu wanasema kwamba miwa inaongeza nguvu za ninino, nguvu za hizo nguvu zingine ambazo wanasemaga.
Ina ile sucrose energy. So it's like mtu anaweza kula na lunch inapita.
Je, ni kweli ama ni uongo hii story eti?
Kivyangu mimi naona oh, si mbaya, ni ukweli, lakini si asilimia kubwa, asilimia fulani.
Naam. Ehe. Asilimia fulani. E bwana, pia daktari anashauri kwamba watu wakule miwa kwa sababu miwa inasafisha kibofu cha mkojo. Ile inaitwa nini kwa Kiingereza sijui.
Kipofu hiyo ni kidney.
Kidney ndio. E bwana, ni kweli miwa na hii yaitwaje kutoka Mombasa hii dafu.
Eh,
Hiyo ni katika kikundi kimoja kwa kusafisha kibofu cha mkojo.
eh, cha mkojo, naam.
Si kweli eh?
Naam.
Kwa hiyo bwana, bwana kijana tumempata tena kwa mara nyingine katika barabara ya Likoni. Siku tumempatia mahojiano ilikuwa masaa ya usiku saa 2 usiku saa 3, lakini leo tumempatia masaa ya mchana kabisa. Kijana anapambana, anajituma zaidi kwa ajili ya kufanya biashara zake za hapa na pale, akuuza miwa. E bwana kijana, hivi tuambie labda miwa hii kuzauza miwa hii. Saizi ukiangalia ni weather ya baridi. Hebu tuambie labda miwa inauzika vipi labda?
Ukiwa na msimu wa baridi, miwa unajua pia huwa baridi sana.
Naam. Ndiyo.
So ikiwa time ya baridi, miwa itembei, inakuwa ni time ya vyakula moto, maybe vinywaji hivi kama kahawa, lakini miwa ni asilimia kidogo sana hutembea
Miwa itembei. Kula moto. Naam. Naam. Hebu tuambie bwana, tuko katika msikiti mmoja maeneo fulani hapo, ukiangalia msikiti amazing sana yani. Alafu ni mida ya mchana, kumbuka watu wanakuja kuswali mida hii ya kuanzia saa 7:15, saa 7:30 watu watakuwepo katika eneo hili. Labda watu wanakupromote kununua miwa, wananunua miwa sana.
sana.
Kwa hiyo jamii zote nchini Kenya, si wa Somali, si wa Borana, si wa Baluya, si wa Kisii, wote wanabomoa miwa.
Eh, oh, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lakini napata wenzangu hao Waislamu wenzangu hao na sasa hao wamegundua kuwa hii ni whiteboard, the sugar cane, ndio best kwao sasa, sababu ndio inapunguza heartburn.
Siri kitu gani labda? Whiteboard. Ehe. Ehe.
Mtu kama ana feel heartburn, kama maybe amekula maharage ile iko na gas, maybe hizo cereal ile iko na gas gas
Ehe. Yes, kwa hiyo kila miwa inapunguza.
inapunguza.
Naam.